Info Channel. Subscribe now.
Kaka MC Pilipili, habari za siku?
Wanapoa kabisa mzee.
Hongera kwa majukumu.
Bwana, nashukuru sana.
Ungefurahi kuitwa MC Pilipili sana ama jina lako la pasta sasa?
Ah, no. Unajua hii pasta, mheshimiwa, bosi, mkurugenzi, meneja. Unajua hivyo ni vyeo tu ambavyo huwa vinawakilisha kazi fulani ambayo mtu anaifanya. Lakini jina lako zaidi hasa ndio lina maana. Na watu wengi sana unajua walivyopewa vile vyeo au wakakubali vile vyeo, anashindwa kuperform tena. Na ndio maana unasikia bwana kuna ulevi wa madaraka, ulevi wa nini. Lakini mimi nitaendelea kuwa MC Pilipili kwa sababu kuitwa MC Pilipili sio uchawi. Alafu nitaendelea kufanya kazi kwa sababu unajua cheo chako kipo mbinguni. Yani sisi kwenye kazi zetu it's between you and God. Yani kati ya wewe na Mungu. Kama wewe kweli hilo jina ni lako na unalifanyia kazi, kama jina unalo na ni jina kubwa sana lakini hamna unachofanya. Yes. Kwa hivyo mimi nitapenda niendelee kuitwa MC Pilipili, Emmanuel au mtumishi. Yes. Poa poa kaka, tuko pamoja.
Sawa, tuendelee. Ulianza, hatua zako zilikuwa zinaonekana mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa na jina kubwa, lakini na sasa hivi ukijipambanua zaidi katika masuala ya imani haya, ukiwa kama ni mchungaji sasa hivi, lakini kuna kasumba hii imetokea, wanasema MC Pilipili ni mchekeshaji, ni MC, lakini masuala haya ya dini, hiyo itakulazimika pengine upunguze ile kasi yako ya uchekeshaji na UMC ili ubezi sana kwenye mambo ya dini.
Yeah. Hapana, hapana, kwa sababu uchungaji, uchekeshaji, vyote nimepata toka kwa Mungu. Na vile ni sehemu yangu, yani vile kwangu mimi ni sehemu ya wajihi, ni jinsi nilivyo. Yani being a comedian, kuwa mcheshi ni kitu ambacho Mungu amekupa. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuvifanya na bado nakuwa MC katika maharusi na sherehe tofauti tofauti, lakini bado pia nakuwepo katika mashow za comedy, na ndio maana hata Pasaka mwaka huu na show kubwa sana ya comedy inakuja, inaitwa Love Festival. Itakuwa show kubwa sana na nitachekesha sana watu. Yaani watu wajiandae kuja kuenjoy na kufurahi kweli kweli. Bwana pale Mwenge itakuwa siku ya Pasaka. Umeona yake itakuwa ni hiyo ni kwa ajili ya uchekeshaji tu, watu wataenjoy, watafurahi.
Hiyo tu kwa ajili ya uchekeshaji tu.
Unajua mimi nimekuwa nafanya comedy since then, na toka kipindi hicho situkani, siongei vibaya, sisemi matusi. Kwa hivyo bado, yani hata kama nitafanya kwenye mambo ya gospel bado nitafanya uchekeshaji, tutacheka kwa maisha yetu ya kila siku, ya shule, ya daradara, ya mahusiano, ya familia. So watu wataenjoy na watafurahi kweli kweli bwana. Na najua kawaida mambo yataenda vizuri.
Mlionyesha njia hiyo ya stand up comedy. Sasa hivi wamekuwa wapo wengi sana. Na zipo comments nyingine zinazosema kwa mfano kama MC Pilipili sasa hivi ni kama mtu ambaye amechoka hivi, abaki tu kwa masuala ya dini haya. Ukiangalia watoto wanakuja kwa kasi kubwa sana na kumpoteza MC Pilipili ambaye wengine wanatafsiri kwamba sasa hivi anapiga sana kelele tu.
Hapana, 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 nafanya vizuri sana. Labda tuseme mfano, wewe babako yuko hai au amefariki? Amefariki, sawa, sawa. Anyway, babako alikuwa mtangazaji au hajawahi kuwa mtangazaji? Unaona sasa ya. Kwa hivyo mimi wale wanaofanya sasa hivi 90% ni watoto wangu. Ni watoto ambao wakifanya vizuri mimi ninajivunia na nakuwa very proud kwa sababu wanipa heshima kubwa.
Wanakupa heshima.
Yaani ni kama, lakini mimi na wao ni sawa sawa na Mwalimu Nyerere na kaka yangu Zitto Kabwe. Au Mwalimu Nyerere na kaka yangu Anthony Mavunde. Umeona? Yes, kwa sababu mimi ni founder, mimi ni mtu ambaye nimetoka, nimeenda nimefanya show za comedy katika wilaya nyingi sana ambazo hata sasa hivi bado zingine hazijafanywa. Mimi nimeenda kufanya show Njombe, nimefanya show Kahama, nimefanya show Geita, nimefanya show nje ya nchi, nimefanya Burundi, nimefanya Kenya, nimefanya Uganda, nimefanya South Africa, nimefanya Marekani.
Vipi nje nje?
Sasa sehemu hizo zote bado hatujapata stand up comedian wa nchi yetu ambaye ameenda kwenye sehemu hizo bado. Lakini pia hata wingi wa show ambazo nimezifanya nikiwa peke yangu kwa Tanzania bado hakuna stand up comedian ambaye amefanya. Na bado hata show ambazo nimefanya nikiwa peke yangu kwa sehemu kama Dar es Salaam, Dodoma, bado hao vijana wetu wa sasa wanafanya show moja watu 10. Sema kama vijana wangu watu baki show moja watu 10, 12, vijana wangu Cheka Tu show moja watu 10.
Wanavamia.
Umeona?
Unafikiri kwa kufanya show moja watu 10 watu wangapi ni kwamba hawana uwezo mmoja mmoja?
Lakini mimi nimekuwa nafanya wana uwezo moja moja, lakini kwa nini hawafanyi moja moja?
Umeona? Sasa najua labda tujikusanye kwa pamoja afu tutoe kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo mimi nafurahi na nikiona jinsi wanafanya nafurahi na kwa very proud, kwa sababu watu wengi ambao wanaenda kuangalia ni watu ambao wameshaniangalia sana, lakini pia watu wengi pia ambao wanajitokeza pale na kufanya comedy kwenye yale mastage ni watu pia ambao wamekuwa katika stage yangu. Ndio maana mimi stage yangu kuna baadhi ya vijana wengi ambao wako Cheka Tu, vijana wengi pia wengine ambao wako Watu Baki mfano, ambao pia wameanzia kwenye stage yangu.
Na show yako hii ambayo utaifanya Pasaka, watakuwepo wasanii wengine?
Na bila shaka, bila shaka, bila shaka. Kwa sababu sisi kwa umri wetu sasa unaandaa stage. Umeona? Kuna mtu atakuja kwa ajili yangu mimi, atamuona kijana mwingine ambaye atafurahi zaidi. Umeona? Na hiyo hilo litafanyikiwa na litaenda vizuri. Kwa sababu mimi watu wengi sana waliniona mimi walipokuja kumuona Anna Kansiime miaka ya nyuma. Watu wengi sana waliniona mimi walipokuja kumuona Eric Omondi miaka ya nyuma. Kwa hiyo ninatumai hamna mtu ambaye atapiga hatua kuja kwa ajili ya kijana fulani ambaye hana jina, lakini atasema ngoja nikamwone Pilipili. Hapo akifika pale, kabla sijapanda mimi nitapandisha vijana wengi wa kutosha, watu watawaona, watafurahi. Kwa sababu katika maisha ya sasa hauwezi hauwezi, yani moto wako hauwezi au mshumaa wako hauwezi kuzima kwa kupuliza mishumaa ya wenzio. Kadri unavowasha mishumaa ya wengine, inaendelea kufanya mshumaa wako wewe uendelee kuzidi kupaa. Kwa hivyo mimi kuinua vijana wengine wasimame na wawe wazuri sana na wafanikiwe zaidi, nafurahi. Kama sasa hivi mara nyingi na muda na mtoto wangu anaitwa Elfina, napenda nikimwona anatembea, nikimwona analuka luka. Kwa hivyo sasa hivi mimi nikiona vijana wangu hao
Pambano.
wanasimama, yes, nafurahi. Na nikipenda hata sasa hivi ninavyoona katika hizi show wanazofanya za kila mwisho wa mwezi, ingawa mimi nitapenda ziwe hata kila mwisho wa wiki. Kwa sababu unakuta inakuwa kila mwisho wa mwezi, na kwenye mwisho wa mwezi mchekeshaji mmoja atachekesha dakika zisizozidi 10. Kwa hiyo unakuta kwa mchekeshaji kwa mwezi mzima anajiandaa kwa dakika 10 tu au dakika 5 tu. Lakini tukipata nafasi nzuri na watu wetu wakijitokeza kwa wingi kila mara, kila sehemu, tuwe kila wiki Mwanza kuna show, Arusha kuna show, wapi kuna show, na vijana watajitokeza. Lakini ni dhati kwamba vijana wa sasa wanajituma.
Unazungumziaje wateja, mashabiki wa stand up comedy?
Sasa hivi wameanza kujitokeza na wameanza kutokea. Unajua zamani wengi walikuwa wanataka kwenda kwenye burudani ambayo inahusisha mwili, umeona, lakini ile ya kukaa tu afu mtu ataangalia, sio wengi walikuwa wanaenda. Yaani sasa nijiandae hivi afu nenda nakaa tu, afu nakaa tu, afu nani hata. Lakini sasa hivi nafurahi kwa sababu vijana wetu wanaandika sana. Ukiangalia watu wa stand up, hata sana sana watu baki. Mimi nimeenda nimeona watu baki kadhaa. Kuna kijana anaitwa Munga, kuna kijana anaitwa MC Kisoli, ni vijana wangu. Sasa kama hao wamekuwa kwenye stage yangu, nimeona. Sasa wanaandika vizuri, wanaangalia kwenye matukio yanayotokea watu, wanaandalia vizuri. Watu wengi sasa hivi wanaweza kuweka comedy kama sehemu ya mtoko na wakaenda.
Ajili ya kwenda kucheka.
Yes, ngoja kwenda kutoka.
Sawa, turudi kwenye swala lako la imani. Hapa tunataka ufafanuzi zaidi. Haikuwa kuweka kwenye ugumu sana juu ya watu ambao unawaongoza, kwa sababu walikuwa wanakuchukulia kama comedian mwanzo, na sasa hivi unabadilika hivyo, na unao wale mashabiki wako waliokufuata kwenye mlengo wako wa dini, au umepata watu wengine ambao wanaamini tu ni mtu wa dini?
Wako wengi, wako wengi. Unajua mimi I've been mtu wa dini since then. Yaani watu wengi hawakujua, lakini nilikuwa nafanya pia mambo ya dini, isipokuwa nilikuwa siyaposti, siyaongelei, siyaweki mitandaoni. Lakini nilikuwa mimi nimeokoka toka mwaka 94 na nimeanza kufanya mambo haya ya dini kwenye makanisa. Yaani hata ucheshi nimeanza kutoka kwenye makanisa, umeona? Na nilikuwa nasimama na kuhubiri kwenye sehemu tofauti tofauti. Nimeshasimama na kuhubiri hadi Burundi. Umeona, nilienda kwa ajili ya comedy, lakini kanisa moja likanilika Burundi, nikasimama nikahubiri. Kwa hivyo nilianza kuona hicho kitu kipo ndani yangu kwa muda. Lakini toka karibu na msiba wa mamangu pale, mamangu alikuwa mtu wa kwanza kuona na kuniambia umekuwa mchekeshaji sana, alafu umejitoa mara moja moja kwenda kuhubiri na kufundisha. Sasa hivi hebu weka 80% kwenye kuhubiri na kuhubiri dini na kutumikia watu.
Kumbe mama alikuachia wasio huo.
Kabisa. Unajua mamangu siku ya harusi yangu, ukiingia hata YouTube utaweza kuona kuna clip kabisa. Siku ya harusi yangu miaka miwili mitatu iliyopita, mama alisimama akasema, badala ya kutoa ile kwamba mnaenda mvumiliane, akasema Mwanangu, mimi leo naimba wimbo kuhusu Yesu alivyoagiza wanafunzi wake waende wakahubiri Injili. Afa akaimba huu wimbo. Afa akasoma mstari huu kwenye Yohana 25, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Akasema na mimi nakuagiza wewe na mke wako nendeni mkahubiri Injili. Mama yangu mzazi. Alafu wakati anafariki nilikuta ameniandikia barua ambayo aliniomba ya kwanza akasema asante kwa kuonyesha upendo kwangu mimi. Umenipenda sana, umejitokeza sana, lakini umeonyesha upendo sana kwa watu. Akana nikumbusha mwaka 2003 ulikuwa unaamka asubuhi na kupikia chai unaenda kuombea wagonjwa hospitalini General. Sasa kipindi hicho niko form 4, sijui kama niko form 3, sijui kama nitakuja kuwa MC Pilipili, sijui kama nitakuja kuwa mchungaji, ila nilikuwa napenda wagonjwa, napenda kusaidia watu wasiojiweza, naenda. Mimi nilikuwa nimeshasahau ila mama anakumbuka. Akaniambia pia uliwahi kusomesha watoto wenye ualbino. Umeona mwaka 2004. Umeona uliwasaidia. Mimi nilikuwa nimeshasahau, mama alikuwa
Uliwasaidia vipi? Uliwasomesha vipi 2004 ukiwa wewe ukiwa form 4 hapo?
niwasomesha. Yes, nilikuwa mimi unajua nimeanza kuwa maarufu toka niko form 2 mwaka 2002.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa umeanza kupata fedha.
Kwa hivyo yes, hizi 2000, 3000. Kwa hata hospitalini nilikuwa nikienda kuombea wagonjwa nakuwa na shilingi 10,000. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nasaidia watu kabla hata Instagram na Facebook haijaingia.
Sawa sawa.
Yes, na yeah, nilikuwa nafanya.
Na tumeona sasa hivi ukitumia hii mitandao ya kijamii, lakini wapo ambao vile vile wana tafsiri tofauti.
Yes. Yeah.
Tunaona ukisafiri mikoani ukiwaibua wagonjwa, wapo wanaotafsiri vitendo chako cha kuchangisha fedha pengine unazitumia wewe binafsi.
Hapana, hapana. Mimi nimeanza kufanya huduma kabla hata ya Instagram, kabla hata ya Facebook. Na ndio maana hata sasa hivi unaweza kuona kwamba akaunti yangu mimi imedukuliwa, haipo. Kwa ndio maana sasa hivi mimi akaunti inayotumika ni MC Pilipili Backup. Ndio maana nafurahi kwa sababu nipo na kwenye Gangana hapa, watu waweze kunifollow zaidi kwenye MC Pilipili Backup.
Watu wamedukua hiyo.
Ile ni Insta wenyewe actually wameisimamisha kwa sababu watu wengi wameiripoti.
Kwa nini? Kwa nini watu wameripoti?
Wenyewe wanasema watu wengi wameripoti. Mimi sijui kwa nini, lakini wamesema tunakusimamisha kwa kama siku 30.
Na sio kwamba hiyo ya masuala ya kupiga hela na watu wakaripoti, anachochangisha
Hapana, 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 hapana.
na hakina ukweli ndani yake.
Hapana. Hiyo ya kwamba nani, no, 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 no. Hamna hela yote inayopigwa, lakini watu wanasaidiwa, watu wanapona. Na hata currently tuko na mgonjwa anaitwa Mr. Kaunga ambaye tumemtoa na mtumbo, ambaye jioni hii nimetoka kumuona hapo hospitalini. Nilikuwa Muhimbili hapo. Jioni hii tu nilikuwepo, lakini tuna mgonjwa mwingine anaitwa Casto ambaye tumemnunulia bajaji zaidi ya milioni 8 na kitu, na tunamrudisha wiki hii, tunamrudisha kwao, anaenda vizuri. Umeona, pia tunamhudumia. Na tuna mgonjwa mwingine tumemtoa Mtwara ambaye anahudumiwa vizuri. Na sasa kama huyo tuna nyumba kabisa ambayo analala na anahudumiwa nyumbani
Wapo ambao waliofanikiwa kabisa kupona na kumaliza matatizo yao.
kabisa. Wapo. Tuna wagonjwa wawili waliofariki, lakini wawili wamepona kabisa na wapo wanaendelea vizuri na kufanya kazi zao vyema. Wapo watu wengi sana ambao tumewasaidia na kuwagusa. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanaguswa na wanasimama.
Unawajibu vipi wanaosema wachekeshaji nao siku hizi wamekuwa wachungaji?
Kwa sababu ni wachache, wachekeshaji wenyewe wangapi? Wachekeshaji wawili. Tanzania ina watu, ndio maana tunasema kuna wimbi, sio wimbi. Sio wimbi, ni labda mate tu. Kwa sababu wachekeshaji wenyewe wangapi? Wachekeshaji wawili. Umeona, lakini mainjinia wangapi? Mainjinia wengi wamekuwa wachungaji. Fundi seremala wangapi? Mafundi seremala wengi wamekuwa wachungaji. Wachekeshaji, kwa nini wachekeshaji wawili kuamua kuwa wachungaji imekuwa jambo baya? Lakini wachekeshaji hao wangeamua kuwa wezi, lingekuwa jambo gani? Wachekeshaji hao wangeamua kuwa labda wakabaji, ingekuwa jambo gani? Wameamua kuwa wachungaji, hata kama wanachokisema hakina maana, lakini kama wanasaidia watu wengine wasijiue, wanafanya jambo jema. Kama wanasaidia watu wengine wasiingie kwenye mambo mabaya, wanafanya jambo baya. Mimi nashaka.
Sawa sawa. Na mke wako naye siku hizi ni mchungaji?
Hapana, yeye ni mama mchungaji, yeye ananisaidia mimi sasa. Shabiki wake mkubwa, na jambo ambalo nimefanya mimi nimekuwa shabiki mkubwa sana wa Nay Mitego kwa sababu nimemsikiliza Nay, nimemuona kwenye performance, nimemuona akiwa amevua shati akiongea, nimefuatilia nyimbo anazotoa, nimesikiliza wimbo wa Tumerogwa ambao ndio wimbo wake mkubwa sasa hivi baada ya kutuongelea sisi hapa. Nimeona pia alitoa wimbo unaitwa naongea na Rais wa Kitaa ambao ni mzuri. Sasa mimi nimekuwa shabiki mkubwa Nay Mitego, na naweza nikasema Nay Mitego ni mtu mzuri kwa sababu mimi nimemsikiliza Nay. Lakini Nay sikumbuki kama mwa kunisikiza na ubiri au nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana na yeye kuweza kujudge Bila kunisikiliza naona si sawa. Lakini pengine kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, pengine anawaongelea wananchi wengi. Sababu wapo wananchi wengi ambao wana maneno kama hayo hayo ila hawana page. Wanasema maneno yao moyoni au wanalalamika na wengine. Kwa hiyo ndio maana nashindwa ama nasita kumhukumu moja kwa moja kwamba ni Nay wa Mitego yeye, kwa sababu anaongea mambo mengi. Ukisikiliza ile tumerogwa, ukisikiliza rais wa kitaa anaongea mambo mengi kwa niaba ya wananchi.
Wewe yani umeheshimu kwa kile anachokiongea kwa niaba ya wananchi.
Kwa hiyo pengine ni yeye ama anaongea kwa niaba ya wananchi. Sababu wananchi ni wengi ila kusema wasemi. Kwa kuna wengine anaweza kwamba anaongea kwa mchungaji ila muone sema mchungaji gani mieusho. Ila yeye naye ameweza kusema moja kwa moja. Ila mimi namkubali Nay wa Mitego, nampenda Nay wa Mitego, nasikiliza nyimbo zake, nimesubscribe channel yake na namkaribisha siku ya Jumapili saa 7 mchana tupo Mwenge pale Love Church. Hili ni kanisa la upendo ambao upendo wa kwanza ni kwa nchi yao, upendo kwa Mungu wao mwenyezi, na upendo kwa mtu yeye mwenyewe, na kusaidia watu wengine wenye shida na watu ambao wako chini.
Ukumbushe watu Instagram yako mpya hiyo.
Yes, Instagram yangu mpya ni MC Pilipili Backup. Hiyo account ya MC Pilipili inakuja nafikiri baada ya siku 30 actually, bado kuna watu ambao wako wanaendelea kufanya mazungumzo na kuweka vitu vingine sawa, so inarudi. Lakini sasa hivi tafadhali MC Pilipili Backup naomba uifuate. Tayari bado tunaendelea kuwasaidia watu wasiojiweza, watu wagonjwa na watu wengine ambao wapo katika hali ngumu. Kama muda huu ambao tunaongea tukiwa hapa maeneo ya Upanga, yes, Diamond Jubilee, sentimita chache kutoka hapa kuna mzee anaitwa Kaunga ambaye ana kidonda kikubwa, ambaye alikuwa ni mtu wa mwisho nilimtoa na mtumbo, ambaye hali yake si nzuri na yuko katika wodi moja wapo pale Muhimbili. Lakini pia tuna kijana mwingine anaitwa Zahan ambaye nimemtoa Kigoma vijijini, mguu wake bado hauko sawa, yuko hapo bado anahudumiwa. Ingawa akaunti haipo, lakini bado watu wana mioyo mikubwa, bado watu ambao wanatufuata, bado watu wengi sana. Alafu watu wa Insta, yani hii huduma yenyewe kama huduma yenyewe haibebi sana na watu wa Insta. Inabebwa sana na watu wenye mioyo yao ambao wengi wao hawapo Insta.
Lakini kweli hawa jamaa wanazuia akaunti yako pasipo kukwambia kitu gani watu wanaripoti?
Hapana, nani tu wenyewe Instagram walisema tunakupa dakika, amini tunakupa siku 30. Tunakupa siku 30 ila tuna disable. Kwa hiyo sijajua sababu imekuwa ni nini ya.
Pasipo sababu. Sawa, shukrani MC Pilipili.
Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.